Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Haki Elimu, John Kalage, wakati wa uzinduzi wa kampeni maalumu ya kuhamasisha ufanikishaji wa elimu ya mtoto wa kike. Kalage alisema asilimia kubwa ya watoto wa kike hupata mimba wakiwa shuleni. Hii ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, ikiwemo kubakwa au kudanganywa.
Kuna unyanyasaji mkubwa sana unaotokea mashuleni kwa watoto wa kike, na tena mwingine unafanywa na walimu wao, of course na vijana wenzao wa kiume, wanafunzi wenzao wa kiume. Sasa na wakati mwingine walimu pia wanawatishia kuwaadhibu wasipokubali kufanya mapenzi nao. Kwa hiyo tunaona sasa mtoto anapata pressure ya mazingira, anapata pressure hata ya mwalimu wake, anapata pressure ya peers wake ambao wanasoma. Kwa hiyo matokeo yake anapata frustration, inafikia mahali wanaamua kuacha shule.
Aidha, Kalage amesema Haki Elimu inawaomba wadau mbalimbali kujitokeza kutoa elimu kwa umma juu ya kumlinda mtoto wa kike dhidi ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na athari za ngono za utotoni.
Sisi tunataka kuiomba serikali iharakishe utekelezaji wa uandaaji wa miongozo ile ili kuwawezesha walimu kutekeleza wajibu wao wa kuwarudisha watoto wale watoto wa kike ambao wanapata ujauzito na baada ya kujifungua.
Takwimu za Haki Elimu zinaonyesha takribani wanafunzi 69,067 walikatisha masomo kwa sababu mbalimbali, wakiwemo wanafunzi 3,690 wa shule za msingi na sekondari waliopata ujauzito wakiwa shuleni mwaka 2015. Kutoka Dar es Salaam, ZBC, Juma Manga.